Baba mzazi wa msanii wa muziki nchini Tanzania Ommy Dimpoz, Faraji Nyembo, amefanya mazungumzo na mwandishi wetu wa East Africa TV Sumbawanga mkoani Rukwa. Kubwa kuliko alikuwa anazungumzia biashara ya usafirishaji wa bajaji. Sasa hivi babake Ommy Dimpoz ndo anadili na hizo biashara ya usafirishaji kupitia chombo cha usafiri wa bajaji huko Sumbawanga. Kwa hiyo alikuwa anazungumza mwenendo wa biashara uko vipi, anapataje faida, maisha yake yanaendeleaje, hali ya kuwa pia mtoto wake ni mwanamuziki maarufu hapa nchini Tanzania. Yapo mengi yamezungumzwa, ila sisi tumekukatia hii kwa ufupi, kile ambacho amekizungumza mwandishi wetu pamoja na baba mzazi wa Ommy Dimpoz kuhusiana na hiyo biashara ya usafirishaji kwa kutumia bajaji. Ikumbukwe mwanzo babake Ommy Dimpoz alikuwa anafanya kazi ya usafirishaji kupitia magari makubwa, yani malori. Sasa hivi amehamia kwenye biashara bajaji ambayo kwa kiasi kikubwa hata kwa huko Dar es Salaam imekuwa inatumiwa sana na watu ambao wanatumia usafiri wa bajaji kwenda kazini, kwenda kwenye shughuli zao zingine za kila siku. Hii hapa ni East Africa TV, unaisikiliza na unaitazama, na hii interview imefanywa kupitia kipindi cha Supa Breakfast ya East Africa Radio.
Wewe ni mzazi wa moja kati ya msanii mkubwa sana wa nyimbo za Bongo Flava hapa Tanzania. Pengine kuna ugumu gani kufanya kazi katika hali hiyo, kazi ya bajaji?
Mimi sioni ugumu kwa sababu mimi kwanza, labda nikwambie kwa kazi yangu, napoendesha bajaji naona hakuna kazi rahisi kwangu mimi kama hiyo. Sasa kama mimi naweza kusema huyo Nyembo mwenye jina hilo Nyembo, yeye mwenye babangu mimi alikuwa msanii mpigaji wa ngoma za malimba. Kuna ngoma inaitwa ya Kiluba. Huku Tanzania wanaita ngoma ya Warua. Ni ngoma ya Kiluba. Wanavaa manyoya mengi hivi, wanacheza ile ngoma, wanafunga nguo nyingi sana pale. Wanajipaka pembe usoni. Sasa babangu alikuwa mpigaji wa tumba, mpigaji wa malimba, bwana, na likembe. Unaona bwana. Kwa hiyo hii naweza kusema kwamba yeye kwa kwenda kwa kupata nafasi hiyo na kuwa msanii, ni bahati yake katika nasaba anatokea mmoja kwa kama hivi unasikia familia za mpira, familia za michezo kama ngumi. Kwa hiyo mimi hainisumbui ile pale. Na mimi kwa mfano kwa watoto wangu, katika watoto wangu sijawazaa watoto kuwafanya maparachichi kwamba nitaangua nikauze sokoni. Mimi bado napambana, natafuta mwenyewe. Mimi namuomba Mungu nipate mali, mimi niwasaidie wao. Kama watanisaidia wao sawa sawa. Lakini simtaki mtoto awe na disturbance kwamba baba anapiga simu, oh anataka hivi. Mwisho utaambiwa mtoto atakwambia mwambie iko charge, mwambie iko simu iko charge. Mimi siko kwa hiyo mimi nafurahi kama anafanya yeye anafanya vizuri kule, na namwombea Mungu afanye vizuri, na watoto wangu wote ndio watoto wangu mimi na waombea kwa Mungu wafanye vizuri, wawe na maisha yao. Mimi najisikia vizuri sana. Mimi ni driver wa magari na sasa hivi nimeingia kwenye sekta ya bajaji baada ya kujiajiri. Huko nilikuwa nimeajiriwa. Kwa hiyo naweza kukuambia nimelazimika kuingia kwenye sekta hii ya uchukuzi kama ajira yangu binafsi baada ya kujistaafisha mwenyewe. Sio kwamba sina uwezo kuendesha malori, na uwezo sana, lakini nimejistaafisha. Kwa maana hiyo ni kwamba baada ya barabara kuwa nzuri hapa mjini, nikaona shughuli nilifanya mimi ya usafirishaji hiyo inalingana na ile ile ya udereva wangu. Kwa maana hiyo nilinunua bajaji ya kwanza mwaka 2017, nikaiandika Rockstar. Na nimekuwa nikihojiwa sana kuhusu hali hiyo. Na kwa hiyo mimi ni mwanzilishi, sio mwanzilishi tu kama mimi, yaani katika watu ambao waanzilishi wa bajaji, na mimi nilikuwa ni mmoja wapo katika mwanzilishi wa bajaji. Na bajaji yangu unataka kuiona sasa hivi tumeiuza, nadhani umeiona hapo nyuma. Hiyo ndio ilikuwa bajaji yangu. Hiyo ina miaka 7. Hii bajaji nilionayo nimechukua mwaka 2020, ina miaka 5. Na baada ya kuboreshwa barabara kuwa barabara nzuri, tumeamua kufanya kwamba hii iwe kazi maalumu na tuisimamie na pamoja na viongozi wetu wa bajaji. Sasa changamoto hazikosekani, changamoto zinaweza zikawepo, lakini sisi kama mimi ambaye ni dereva wa magari makubwa, sasa niko tayari kuwa barabarani kuwafundisha wale watakaelekea watanifuata, wasioelekea na wengi watapata matatizo tu, kwa sababu mimi naishi katika sheria ya udereva wa barabarani. Na mimi ni sita hata yani hapa nina miaka kama 40 hapa Sumbawanga rasmi. Toka kufungua, nimekuja mara ya kwanza nikiwa driver wa National Milling Tabora, nimeletwa kwenye operation hapa. Nikakaa mwaka moja na nusu, nikaondoka hapa, kapelekwa Mbeya. Mbeya tulifanya miezi 6, mwalimu kavunja shirika la usagizaji, nikarudi Tabora, ikawa inaanzishwa kampuni ya uchukuzi ya mkoa wa Rukwa, Rukwa Retco. Nikaja hapa nikafanya interview, tukapasi, nafasi zilikuwa 20, madereva tulikuwa 50 tulitolewa kufanya interview, tukapasi 12 tu. Wanane tuliwachukua UDA na Kamata Dar es Salaam.
Kibiashara zaidi.
Tukizungumzia kibiashara zaidi, unazungumziaje sekta ya usafirishaji kwa njia ya bajaji kutoka eneo moja kwenda eneo jingine hususan hapa mjini Sumbawanga ukilinganisha na miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma?
Ndio. Hapo nyuma kwanza hakukuwa na usafirishaji wa namna hiyo. Kulikuwa na teksi ilianzaga hapa na ice moja tu. Sasa kwa kuwa mji unakuwa, wageni wamekuja wengi, ukimwambia mgeni kumwambia nauli ya kwenda Majengo shilingi 5,000 alikuwa anatoa, kwa sababu kutoka hapo alikuwa anajua hali ilikuwa hivyo. Kwa hiyo bajaji zilivyoingia zimeondoa ile aisi, zimeondoa yale taksi. Kwa sababu ilikuwa kutoka kwenda Majengo ilikuwa ni shilingi 5,000. Lakini baada ya bajaji kuja sasa kwenda Majengo kwa bei ya serikali ni shilingi 700. Lakini mpaka 500 watu wanakwenda kwa kushinga upande. Kwa hiyo nataka nikwambie mji umepanuka kwa ajili ya huduma ya usafiri kuwa rahisi. Hata mtu akijenga pembeni bajaji itafika. Kwa maana hiyo usafiri wa bajaji umesaidia wagonjwa mahospitalini, watoto wa shule, unaona bwana. Kwa hiyo ni sekta kubwa ambayo kwa kweli imekidhi, yani mpaka hata kupanua mji, kwa sababu huduma za mjini hapa maana yake maji yameenea sehemu zote, umeme umeenea sehemu zote, unaona bwana. Kwa hiyo sehemu zile ambazo usafiri ulikuwa wa shida, sasa hivi bajaji zinafika. Kwa maana hiyo tulikuwa tunaomba kuna sehemu zimeboreshwa boreshwa, tunasema Mungu angejalia mbunge wetu tunamjua aliotutengenezea nchi hii hapa, angetengeneza barabara zilizobaki, basi bajaji zingefika sehemu kubwa, hata Milanzi zingefika. Kwa sababu bajaji zinakwenda mpaka Ingesa. Bajaji zinafika mpaka Ingesa. Bajaji zinafika Nkundi ambayo ni nje ya mji kabisa. Kwa hiyo huduma ya bajaji imesaidia sana wananchi. Huduma na bajaji na bodaboda.
Okay. Na mzee wangu naamini kabisa huko barabarani umekuwepo kwa muda mrefu sana, lakini kwa miaka ya hivi karibuni kuna kasumba ya kwamba vijana ambao wanajikita sasa hivi kwenye usafirishaji hususani bodaboda pamoja na bajaji kwamba wamekuwa chanzo kikuu cha ajali huko barabarani. Sasa ukiwa kama mzee mshauri, hili wewe unalizungumziaje?
Hili nalizungumzia na hata nilikuwa kuzungumza wakati kwa mfano mkutano uliitishwa na RPC kwamba tuseme yale yanayotusibu au yale kero zetu mbele yake, lakini aligundua kwamba udhaifu uko wapi. Hebu jaribuni mtembee, kwa mfano ungekuwa unatembea usiku barabara ya kwenda Majengo, ya kwenda Kristo Mfalme, uangalie bajaji zingine hazina taa. Bajaji wameweka taa za urembo urembo, unaenda unamulika mulika hizo. Huwezi kutumia taa za barabarani zile, baada ya kutumia taa kubwa. Sasa wale ambao wanafanya mambo kama hayo kwanza hawajaishi katika sheria za usalama barabarani. Mimi ambaye nimekwenda mimi hata mafunzo zaidi ya mara tatu, nimekwenda NNT mara mbili, nimekwenda VETA mara moja. Kwa hiyo unafundishwa udereva kujihami na ajali. Endapo utaishi katika iwe kama ndio sheria yako ya kuishi kwenye udereva wa namna hiyo, hutapata matatizo. Wale wote ambao watapata matatizo, kwanza barabarani hakuna haraka. Haraka huwa haitakiwi. Kwamba mimi nimekodiwa au nifukuzie basi, haipo hiyo, haipo. Unatakiwa wewe kwa mfano hapa, hii ni manispaa. Sasa kama mjini hapa kuna mwendo wa kuingia mjini, kuna limit speed. Ukiwa unaenda speed kubwa utaumiza watu. Madereva wote kwa ujumla wanatakiwa madereva wawalinde waenda kwa miguu, wawalinde abiria wao. Sasa kama wewe unakwenda speed za ajabu ajabu, kuna kitu kinachoitwa mechanical failure. Ikitokea unafanyaje?